Ni wakati mwingine wa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo jioni ya leo. Ni matumaini yangu ya kwamba umekuwa na siku njema. Naitwa Marie Yambo. Hali ya hewa imekuwa shwari kote nchini, vipindi vya jua vikishamiri, na ni hali ambayo tunatarajia kuendelea nayo pia hapo kesho. Lakini kabla sijakuelezea mengi kuhusiana na hali itakavyokuwa kesho, hali itakuwa vipi usiku wa leo? Ni anga kavu kote nchini, japo kwa wenyeji wa Meru na Nyeri, sehemu za ukanda wa pwani na vile vile katika sehemu za Kisii na Homa Bay, hali itakuwa ni ya mvua katika maeneo hayo usiku wa leo. Hapo kesho tutaamkia vipindi vya jua kote nchini unavyoshuhudia katika ramani hii, lakini kwa wenyeji wa ukanda wa pwani, sehemu za Machakos, Voi na viungani mwake kutakuwa na hali ya mawingu katika maeneo hayo, na pia sehemu za magharibi mwa nchi, kaskazini magharibi mwa nchi zikiwemo sehemu za Samburu, Turkana na viungani mwake, hali itakuwa ni ya vipindi vya jua. Pia kutakuwa na upepo wa kadri utakuwa uvuma katika sehemu za Samburu na Turkana hadi katika sehemu za Marsabit. Hali itakuwa tofauti kesho nyakati za mchana, ambapo kutakuwa na vipindi vya jua kaskazini mashariki mwa nchi, maeneo ya kaskazini magharibi mwa nchi, Turkana na Samburu. Ukanda wa pwani japo kutakuwa na vipindi vya jua, pia unaweza kuona kwamba kutakuwa na hali ya mawingu. Hapa Nairobi hali ni sawia ya vipindi vya jua. Ikiwa kutakuwa na mvua, basi ni wenyeji wa Meru na maeneo ya Kisii ambapo kutakuwa na mvua katika maeneo machache. Tuangazie viwango vya joto ambavyo vitaongezeka na kufikia nyuzi 36 katika maeneo ya Mandera na Lodwar. Marsabit vitafikia nyuzi 25 sawia na sehemu za hapa Nairobi. Ukanda wa pwani maeneo ya Lamu vitafikia nyuzi 32. Na basi kufikia hapo nahitimisha utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine duniani. Hadi hapo kesho, Maulana akijalia, na kutakia usiku mwema. Kwaheri.